Agasti 25 ni siku ambayo itabaki kuwa kumbukumbu vichwani mwa wanakijiji wa kijiji cha Kitete maarufu kama Mwanzo Mgumu hapa Makongolosi, wilaya ya Chunya. Kama unavyotazama hapa nilipo ndipo ambapo makao makuu ya kijiji hiki. Kijiji hiki kinaikumbuka tarehe 25 mwezi wa 8 ni siku ambayo umauti ulimkuta kijana Hamza katika tukio la majibizano ya risasi kati ya jeshi la polisi dhidi yake. Na mengi ambayo anakumbuka katika kijiji hiki ni zile ahadi kubwa ambazo zilikuwa zimetolewa hapa, ikiwemo ujenzi wa shule pamoja na mambo mengine mengi ikiwemo misikiti pamoja na makanisa. Leo hii ikiwa ni siku ya 40, wameandaa hafla hapa ya kumkumbuka na kumwenzi kijana Hamza katika siku 40 tangu mauti umfike. Hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Simon kutoka hapa Mbeya.
Jina naitwa Eva Saidi. Tumeamua kumfanyia 40 Hamza Hassani Mshomari kwa kazi aliyotufanyia. Alitufanyia kazi nzuri sana. Tuliamua tushirikiane na wanandugu ili tufanye 40 yake. Alitufanyia kazi nzuri sana. Alivyokuja kufa kwa kweli tulihuzunika sana, tulisikitika, tulikuwa na masikitiko makubwa, mpaka sasa bado tuna masikitiko. Ndani ya masikitiko yetu, wanandugu walivyosema tumeamua tunataka tufanye 40, tuliamua ni vema zaidi na sisi tukajiunga, tukapitisha michango kwa kuwasaidia wao. Tulivyowasaidia wao ndio maana tunafanya 40. Kweli Hamza aliahidi kujenga shule, aliahidi kujenga hospitali, aliahidi kujenga msikiti. Lakini njozi za Hamza zilipolalia na mpaka sasa wale waliobaki wanataka kutujengea shule, hospitali pamoja na msikiti. Najua na wao ndugu zao wapo vizuri, wamesema watatuunga mkono ila tushirikiane kwa pamoja.
Naitwa David Mwandolela, ni mzee wa eneo hili la Kitete. Kama ulivyosema ndugu mwandishi wa habari kwamba kwa nini tumeamua kuweka hii 40 ya Bwana Hamza hapa eneo letu hili la Kitete, kwa kweli kwanza vitu tu alivyotufanyia hata hapa Kitete, wewe mwenyewe hata ukiangalia hivi vinajieleza. Tulikuwa hatuna ofisi hapa. Alikuwa ni mtu wa kujitolea sana yule mtu. Alikuwa ni mtu wa kujitolea, alikuwa ni mwanachama mwaminifu kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli tuliishi naye bila matatizo yoyote. Sasa basi, kwa ushirikiano ule ambao tulishirikiana naye kwa ukaribu sana katika tawi letu ila Kitete, na ndiyo maana tumeamua tuungane na familia ya marehemu kushiriki katika 40 yake hii, sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi Kitete.
Naitwa William Leniko, mwenyekiti wa UVCCM tawi la Kitete. Kweli Bwana Hamza tunaendelea kumuenzi na kumkumbuka kwa juhudi yake kubwa aliyoifanya, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mshauri, alikuwa ni mtu wa watu. Na leo siku ya leo ya 40 tumeamua kuifanya kwa sababu tunamkumbuka, tunamuenzi ndugu yetu Bwana Hamza. Alikuwa ni mdau mkubwa na jina maarufu tulimuita ni Rais wa Kitete kwa sababu ya kazi yake njema. Vijana wacheza mpira kata ya Bwani ilifikia hatua akampa paka tuzo kwa sababu alipenda michezo, alipenda vitu mbalimbali kwa ajili ya maendeleo. Na leo ndo siku yake leo tumeamua tuungane na wazazi wake ambao waliko Dar es Salaam wanaofanya 40, na sisi tukaona haiwezekani kama chama tawi la Kitete sehemu ambapo marehemu alipokuwa anaishi anafanyia kazi. Leo tumeamua tuifanye siku ya 40 leo kwa sababu tuungane pamoja na wazazi wake.
Kwa kweli sikutarajia kama itafanyika 40 ya Hamza hapa, na tumefarijika kweli, na tunashukuru tawi la Kitete kuonyesha umoja wao kwa mapenzi yote walioonyesha kada wao Hamza. Kwa kweli imenionyesha kwamba Hamza alikuwa ni kama shujaa wao wa huku tawi la Kitete, kwa mapenzi yote alionyesha, na Mungu amrehemu kwa alipo mahali pema peponi. Na ahadi alizo ahidi Hamza, tumewaahidi watu wa Kitete kwamba tutayatekeleza, kama kujenga shule ya watoto na msikiti, jambo lolote la kheri.
Kwa uwezo wa Mungu tutatekeleza.